Ikiwa mara nyingi unaota ndoto za aina moja zinazojirudia rudia, mara nyingi ndoto hizo zimebeba ishara ya ujumbe fulani kwako. Wakati mwingine unaweza ukadharau ndoto, lakini kama ndoto hiyo inajirudia rudia kwako, inaweza kuwa imebeba ujumbe wa Mungu juu ya maisha yako. Kuna baadhi ya watu wanaota ndoto za watu waliokufa wanakuja kwenye maisha yao. Uko hai, lakini mara nyingi unaota ndoto za watu waliokufa. Na kuna baadhi ya watu wengine wanaota ndoto ni kama wamerudi mahali walipokuwepo zamani. Kuna mazingira ulikuwepo zamani, pengine ya kijijini au mahali ulipowahi kuzaliwa au ulipowahi kuishi zamani. Unaota ndoto mara nyingi uko mahali hapo, uko hapo tu, uko hapo tu, unacheza na watu wa zamani. Na wengine mnajiona mnarudi udogoni, yaani ni mtu mzima lakini unajiona bado uko kwenye mazingira fulani, ni kama bado uko mahali pale pale. Na mwingine unajiona uko kwenye level ya elimu ambayo ulishaivuka zamani. Leo hii unaota ndoto bado uko pale pale, unajiona uko kwenye level ile ile, unajiona uko kwenye eneo lile lile, unajiona uko pale pale. Ndoto hizi mara nyingi ni ndoto ambazo zina ishara fulani ikiwa inaongea kwa habari ya maisha yako. Mtu unayeota ndoto ya kulishwa vyakula au ndoto ya watu waliokufa, mara nyingi ni roho za mauti zinakufuatilia. Roho za mauti zinakufuatiliaje? Maanake utajikuta kile unachokianzisha kinakufa. Lakini pia ni ishara kwamba kuna uharibifu au kuna connection yako wewe na vitu vya kufa. Kwa unahitaji kutoka kwenye vitu vya kufa kufa. Unahitaji kuikomboa nafsi yako. Biblia inasema kwamba hakuna kumbukumbu lolote kati ya watu walio hai na waliokufa. Hatuna mahusiano yoyote. Yaani mtu akisha kufa kwenye maisha yako, haitakiwi uendelee kumuota. Haitakiwi akujie kwenye ulimwengu wa roho kama bado uko pamoja naye. Hata kama ulimpenda vipi, alikuwa rafiki yako vipi, lakini inatakiwa huyo mtu asiendelee kuwepo kwenye maisha yako. Mtu unayeota ndoto kama bado uko kijijini au mahali ambapo ulikuwepo zamani, bado unajiona uko pale pale. Ndoto hizi mara nyingi zinaashiria ya kwamba ndani ya maisha yako kuna roho za kurudishwa nyuma, na wakati mwingine inawezekana kuna agano la kizuizi limeunganishwa na wewe kwenye eneo la asili yako. Yaani kule ambako ulitokea kuna kizuizi cha maisha yako kimesimama pale, ambacho inatakiwa ukivunje ili uweze kutoka pale. Maanake hatua zako tangu zilipokamatiwa pale mpaka leo unatembelea hatua ambazo sio uhalali wako. Wengine mlipokuwa mnasoma mlikuwa na neema kubwa. Wengine mlipokuwa kwenye eneo fulani mlikuwa mnapiga hatua fulani, watu wakaanza kuwaona kwamba kuna mahali mnaenda, lakini kuna mahali ambapo ukastaki pale. Tangu umesimamia pale mpaka leo haujawahi kutoka. Uko pale pale tu, uko pale pale tu. Unapambana uko mjini, lakini mambo hayaendi. Yakitaka yaende yanaharibika. Ni kwa sababu hatua zako kuna mahali zipo. Maombi haya namuomba Mungu akusaidie. Mahali popote ambapo hatua zako zililazwa, mahali popote ambapo ulichukuliwa utu wako, ulichukuliwa ubinadamu wako au kimvuli chako au nyayo zako, na unajiona uko pale pale, unarudishwa nyuma tu, miaka yote unarudishwa nyuma tu. Maisha yako inatakiwa yavuke. Hizo ndoto inatakiwa zikuachie. Mwingine unaota ndoto kama nilivyokwisha kukuambia ya kwamba unaota ndoto unakimbizwa na nyoka. Kuna watu mnakimbizwa na nyoka, ni roho za kichawi. Wengine mnakimbizwa na mbwa, ni roho za zinaa zinawafuatilia. Wengine mnaota ndoto mnaingiliwa na wakati mwingine unaota ni ndugu yako, wakati mwingine mtu usiyemjua unayemjua, wakati mwingine unaona katika ndoto ni kama kuna furaha fulani unaipata, lakini katika hali ya uhalisia ni maisha yako yamechafuliwa, umenajisiwa, ndoa upati, mpenyo wa kifedha au kamiliki. Mwingine uko kwenye ndoa lakini ndoa haina amani. Mwingine unafanya hiki na kile, vitu haviendi. Maombi haya ya kutoe kwenye hilo shinikizo, ya kutoe kwenye hicho kizuizi. Mungu akusaidie na kutangazia uhuru wako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, namwombea mtu mmoja ambaye ametekwa na ndoto za kurudishwa nyuma, ambaye ametekwa na ndoto za majini maaba, mandoto ya giza, mandoto ya kukimbizwa na nyoka, ndoto ya aina yoyote ambayo ina ishara mbaya, naamuru ikuachie sasa. Ndoto yoyote ambayo ina ishara mbaya ya kutupwa kwenye shimo refu, ndoto yote ile ya kuingizwa mahali ambapo unaona hofu, vitisho, roho ya mauti iliyoingia kwenye familia, naamuru kuachie hizo ndoto, zinaondoka sasa. Tayari kuna uwepo unatembea hapo, kuna nguvu inapita hapo, hapo ulipo, hapo ulipo, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna vitu vinaangushwa hivyo tayari, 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 tayari naona nguvu hiyo. Funika macho yako vizuri, kuna upako unapita, kuna nguvu inapita. Navua hizo ndoto kwenye kumbukumbu zako, navua hizo ndoto kwenye kitanda chako, navua hizo ndoto kwenye nyumba yako, navua hizo ndoto kwenye ufahamu wako. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wewe ni nani unayemtumikisha? Haya, mwachie, toka! Moto wa Yesu, Na kulipua. Toeka kila ndoto za giza, toeka kila ndoto za giza, kila mahali ambapo waliweka hatua zako, waliweka nyayo zako. Wengine mmekachukuliwa tangu miaka na miaka, huko kwenye shule ile ile, level ile ile, na kuondoa hapo. Vuka hapo na rejesha nguvu zako, ukapae kama tai. Wengine mnaota mandoto mnapaa juu, wengine mnaota ndoto mnaingizwa kwenye mifumo ya kichama, mnalishwa vyakula. Natapisha vyakula vya kichawi, natapisha vyakula vya kipepo, vitu vya giza, maagano ya kifrimasoni. Toka! Mikataba yote hiyo inaondoka kwenye vidole hivyo, inaondoka kwenye fahamu. Tayari kuna vitu vinaviringwa hivyo, vinaviringishwa. Hiyo roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, ondoka, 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 ondoka sasa. Kamatwa, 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 panda, panda, panda. Mwachie mtu huyu, mwachie sasa. Hapo hapo unaposikia sauti inapenya kama moto, inaenda paka ndani, nazama paka ndani. Kuna vitu vinaungua sasa, hivyo vinachomwa, hivyo vinachomwa. Saa hii, saa hii kuna vitu vinachomwa. Jiconnect na maombi. Saa hii kuna vitu vinaungua ndani yako, hivyo vinaungua, hivyo vinaungua, ungua, fire, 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 paka ndani. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Toka, mwache mtu huyu, achia kuanzia sasa. Hatua za mtu huyu zipige hatua. Hatua zako naziombea, nyayo za miguu, nyayo, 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 hizo nyayo, hizo nyayo, hizo nyayo, hizo nyayo za miguu zilizosimamishwa, zilizozuiliwa, zikuachie sasa. Hizo nyayo, toka, achia nyayo za miguu, toka, achia mikono hiyo, imiliki pesa, imiliki mali, imiliki uchumi. Toka, achia mikono, toka kila kamba, kila ngome za kuzimu, kila minyororo iliyokamata mikono ikuachie kwa jina la Yesu na kufungua, ukaanze kwenda mbele. Unayefanya chochote kilichokuwa kiendi mbele kikaanze kwenda mbele. Mliovikwa na majini maaba, mliovikwa na mandoto ya zinaa, mnaingiliwa. Wengine mnaota ndoto mnawaingilia watu. Naamuru kwa jina la Yesu hizo ndoto zote zikakuachie na zitenganisha na wewe kuanzia sasa. Ziachie maisha yako, zikuachie. Usiyekuwa na ndoa upate ndoa, usiyekuwa na kazi upate kazi. Funguliwa kuanzia sasa. Hicho kifungo cha siri kikatike kabisa na kikata, kikuachie. Hiyo minyororo ikatike kwa jina la Yesu. Kila minyororo na amuru ikuachie kwa jina la Yesu. Minyororo yote ikatike kwa jina la Yesu. Pokea amani yako, pokea ulinzi wako. Ndoto hizo nimezifuta kuanzia sasa. Ukaote ndoto nzuri za baraka, ukaote ndoto nzuri za ushindi kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Niliomba pamoja nawe maombi muhimu na niliyekufafanulia kwa habari ya ndoto. Unaweza ukaendelea kupokea vipindi vya kiroho zaidi na maombi na maombezi zaidi kwa kuingia YouTube kwa kuandika maombi ni dawa. Au kama unahitaji msaada zaidi wa kiroho, yani unataka ukaribu wa kukuhudumia moja kwa moja, chukua namba hiyo iliyoandikwa WhatsApp, niambie mtumishi wa Mungu ninaomba linki ya kujiunga kwenye grupu au channel ya WhatsApp ili niwe napata maombi kirahisi. Nilikuwa nawatumia watu maombi moja kwa moja, sasa hivi kumekuwa kuna shida ya mfumo. Nikituma kwa watu wengi kwenye inbox zao, watu wa WhatsApp wana ban akaunti yangu. Kwa hiyo imenifanya nitumie njia hiyo ili watu waweze kupata maombi kwa njia ya channel inayokuwepo kwenye status. Kwenye status huko huko kuna channel yetu ipo hapo ya Maombi ni Dawa. Imeandikwa Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa. Hiyo channel ina maombi yote. Lakini pia huko mtu umesikia kufunguliwa, wasema mtumishi wa Mungu nahitaji kusindikiza maombi haya kwa sadaka yangu ya hiari. Hii ikawa ni sadaka yangu ya ukombozi, sadaka yangu ya ufungulivu. Hizi ndoto zimenitesa, leo ninaachilia sadaka hii iweze kusindikiza na mimi ni mzima. Achilia sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoandikwa sadaka ya M-Pesa 0743 9132 91. Jina ni Godwin Ndelwa. Na kama uko Kenya unasema mtumishi wa Mungu nahitaji namba ya Kenya, niambie mtumishi wa Mungu nahitaji namba ya Kenya, nitakupatia namba ya Kenya iwe rahisi kutuma. Watu wengi wa Kenya mnakosea kutuma. Mnatuma kwa kwanza na 07. Ukiandika 07 hiyo namba, hiyo pesa itabaki Kenya. Kwa namna ya Kenya kuna namna ya kutuma. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati